Poa poa.
Poa.
Mbona uko hapa? Maeneo haya sio wanafunzi.
Bwana, sisi wanafunzi, lakini kuna mwalimu amezoea ni kunipiga kila saa.
Umemkosea?
Ongea polepole, unajua, na hapa ndiye anapitanga na makoti zake mabaya mbaya zile.
Okay. Unataka tufanyaje?
Sasa nataka kakifika umpige hii.
Mkamate.
Wakati utampiga hii, mimi nitatokea nyuma. Nitatokea nyuma. Unajua hata mimi sikuangi na makosa, lakini mwalimu ni kunipiga. Juzi kanipata mianga stage. Kanicharaza. Kanipata na manzi wangu ghetto. Kanicharaza. Sasa leo nimeamua nikukomboe. Nataka kupige kazi safi.
Sasa unataka tufanyaje? Ni kumaliza ama kumupa adabu?
Nataka sikumaliza punishment, adhabu. Nataka juu anakuja, wacha nikamchungulie ndiye nikwambie kama amefika.
Enda umwangalie.
Koti ndio huyu anakuja. Sasa nataka kukaa stand by.
Ya.
Anakuja na makoti zake. Sawa, wewe tulia hapo hapo, mimi nipo hapo.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Hii bwana, hii ni mbaya bwana. Hii ni mbaya bwana.
Kaa chini.
Hii ni mbaya. Hii ni mbaya bwana.
Kuja bwana.
Hii ni mbaya.
Sasa mwalimu, wewe umezoea kila saa ukinipata kwa soko ni kunipiga, si ndio? Kaa chini venye umeambia mwalimu, lala chini venye unanipiganga. Ete bulada. Sasa leo ni mwanafunzi ameadhibu nani? Ongea. Ongea.
Oh. Eh?
Kaka vipi tena?
Una masanari? Mama komele mwalimu masanari.
Hapana mwalimu.
Eh? Hiyo ndio tabia umeanza siku hizi.
Hapana mwalimu.
Unakombolea mwalimu huyu mtu mgonjwa.
Hapana mwalimu.
Eh? Hata kujua kama ni mgonjwa. Ukujua kama ni mgonjwa, unasema nini?
Hapana mwalimu.
Unakombolea umekosa heshima.
Hapana mwalimu, sijakosa heshima.
Unakombolea mwalimu huyu na ni mgonjwa.
Sikuwa nimekomboa, ni babangu mwenyewe ndiye alisema.
Ni babako anasema mzazi anakutuma nini? Ati uko ukomboa eh?
Mzazi alisema nikushike. Mwalimu. Hapana mwalimu.